Kisugu, tuende kwenye hila hapa, tutoke hilo la Damaro. Kulikuwa kuna sakata la Elie Mpanzu, watu wakaanza kuzungumza mengi kwamba Elie Mpanzu
Sio watu, sio watu.
Kina nani sasa?
Sema Nasibu Mkomwa akaanza kuzungumza kwa sababu anatumika. Kwani nyinyi mnataka kufanya siri? Kwani siri? Aliandika mtu wa kwanza kwamba Mpanzu kagoma, sio Nasibu. Kwani siri? Nami nimemwambia Nasibu, mimi sio mnafiki, nimempigia simu, muulizeni.
Na niliona andiko pia umemwandikia Instagram.
Mimi sio mnafiki, Nasibu ni mdogo wangu, namuweza. Nikamwambia Nasibu, usifanye jambo kwa maslahi yako, angalia maslahi mapana ya Simba Sports. Simba ni taasisi, Nasibu ni mdogo, acha kutumika vibaya. Moja katika wanadamu anategemea kufika ufalme wa Mungu ni mimi, na ni moja ya sifa, ukitaka kufika ufalme wa Mungu uwe mkweli. Kwa hiyo nilimwambia Nasibu
Na limetolewa majibu
na mimi nilijenga hoja kwa Nasibu akashindwa kunijibu. Nikasema Nasibu, wakati tunaongea chemba message ninazo. Nikamwambia Nasibu, unasema Elie Mpanzu kagoma, Simba wanasema Elie Mpanzu anafanyaje? Anaumwa. Swali langu, aliyekwambia Elie Mpanzu kagoma nani? Moja, ulikaa naye au pili, kuna mtu amekupa hiyo taarifa?
Na tumesikia
Tulia, wewe tulia, wewe tulia, wewe tulia. Tutakorofishana sasa hivi. Tukiwa katika maslahi, tukiwa katika jambo ambalo la uasilia na tukiwa tunazungumza jambo kwa maslahi mapana ya Simba Sports, hususan kuna watu wanaikosea Simba, wanaamini Simba kama kisheti kilichokuwa ambacho mtu akiamua kununua na hela yake. Iheshimuni Simba, ni taasisi mjue. Sasa cha ajabu, baada ya Elie Mpanzu kuonekana kuna mtu kajana zake, anasema kuna mchezaji Ajeruti apangwi.
Ino Loemba.
Ino Luemba.
Yote ametolewa majibu.
Na ndio maana nikasema mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba amenifilisi. Nilipanga nijibu mimi. Kumbe kwa namna ambavyo mimi anavyoniumiza ndio namna ambavyo sekreti ya Simba inafanyaje? Inawaumiza. Hicho Kiingereza nisamee hivyo hivyo mimi Mzaramo. Ngwale kumbe naye kasoma bwana, ananirekebisha.
Mambo yako pale.
Uzuri wa Watanzania wanajua kwamba Kisugu shule akwenda, anapapachia kwenye Kiingereza chake cha kindegeleko ndegeleko tutafika. Lakini kuna muda waandishi, ipeni heshima Simba. Simba ni kubwa, usiitwe uchochoroni kwa maslahi ya kwako ukitaka kuiharibu Simba aliyakuwa wewe unaishi na watu wa Simba kila siku. Mwenyekiti wa bodi amenijibia mimi na rafiki yangu pasi milioni, tunajua kwamba Elie Mpanzu alikuwa na shida la kuumwa na matatizo yalianza Mwanza. Liemba naye alikadhalika hivyo hivyo,
Majeruhi.
Liemba amesharikava, amerejea. Elie Mpanzu Kibisawala yuko sawa sawa na afya njema, yuko Arusha. Waambieni TRA tutakutana Arusha tarehe 9.
TRA mtakutana Arusha Kwenye hilo.
Tarehe 9. Yes.
Kwenye sakata la uwanja sasa iliibuka tena kwamba kuna ugomvi kati ya Jayrutty pamoja na mwekezaji wenu Mo Dewji, kwamba kila mmoja anang'ang'ania aweze kujenga uwanja, lakini pia hilo jambo limetolewa ufafanuzi. Haya mambo huwa yanaibuka sana, yanazungumzwa mikoa Kisugu, na wewe nafikiri ulikuwa umeyasikia kuhusiana na haya, lakini majibu ya mwenyekiti ni kwamba kwa makubaliano mwekezaji Mo Dewji anahusika kukarabati uwanja wa Bunju, lakini pia kwa mkataba wa Jayrutty namna ambavyo unamhitaji ni yeye aweze kutoa bilioni 1 kila mwaka kwa ajili ya ujenzi wa uwanja.
Salome, na ndio maana nilianza na kumpongeza mwenyekiti wa klabu ya Simba. Na moja katika maswali ambayo yamenifurahisha kunihoji Salome ni hili. Nimekusamehe ulinikela.
Kumbe nikukera. Ni kawaida.
Mbaya zaidi, kuna baadhi ya watu wa football lakini hawataki kujua historia vizuri ya Simba na Mohamed Dewji ndani ya Simba. Siwezi kuzungumza maneno mengine makali kwa sababu ni ndugu zangu.
Lakini moja katika nguzo ya Simba Sports Mohamed Dewji. Alafu leo wameshindwa kutofautisha kati ya mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji na mzabuni wa jezi Mheshimiwa Jayrutty. Mohamed nimemfahamu kaanza kuwa mfadhili wa klabu ya Simba na mafuta yake anaitwa Masafi 11 12 hiyo.
Na chapa ya Mo Afrika.
Mohamed Dewji amekuja kuwekeza Simba, wakati huo ameanza na bilioni 20 kwenye Simba. Kama ni nani mwekezaji? Unapokwenda kwa huyu mwekezaji, maana yake kuna makubaliano ya mikataba kati ya klabu na mwekezaji. Leo hii niwaambie, moja katika watu ambao wamekuja kuitengeneza varu ya Simba ni Mohamed Dewji almaarufu Mo.
Mo.
2010, 11, 12, sina nia mbaya kuzungumza katika haya. Kwa mwaka jezi walikuwa Simba wanapewa milioni 80 mpaka milioni 100. Simba leo valuation ya Simba imepanda, jezi watu wanalipa zaidi ya bilioni 6.5. Nani ameitengeneza thamani Simba kuwa na thamani? Ni mwekezaji wa klabu ya Simba. Kuna muda nasikiza interview za ndugu zangu hawa, natamani kuwajibu, lakini busara na hekima ninawatafutaga mmoja mmoja kuwapigia simu na kuwapa historia ya Simba. Mnyonge mnyongeni.
Haki yake mpeni.
Moja katika jambo ambalo Simba tunajivunia, uwanja wa Bunju wa mazoezi 2012 mpaka 2017, Simba katika bajeti ambayo tunasomewa katika mkutano mkuu ni moja ya pesa ambayo Simba wanailipa kukodi viwanja vya mazoezi. Leo Simba tunafanya mazoezi Bunju. Nani amehusika kwa asilimia 99 kuona namna ambavyo Bunju kiwanja kinatimia na Simba inafanya mazoezi? Mohamed Dewji maarufu Mo. Lakini ili mwanadamu atimie, Mungu anamuumba na viungo na kila kiungo kina umuhimu wake. Jayrutty pia na umuhimu wake katika klabu ya Simba. Wewe mbona unacheka? Huwezi ukamzungumzia vibaya Mohamed Dewji kwenye Simba na huwezi ukamzungumzia vibaya Jayrutty kwenye Simba. Kila mmoja ana mchango wake, lakini katika michango kwenye msiba kuna mtu anatoa shilingi 1000 na kwenye msiba kuna mtu anasema mimi nitatoa shilingi 100,000. Yote utapokea na wote utawashukuru. Mimi binafsi Kisugu ni washukuru wote. Nimshukuru Mohamed Dewji kwa uwekezaji wake kwenye Simba na nimshukuru Jayrutty katika uwekezaji wake kuhusu Simba. Patamu hapo?
Umemaliza
Sijamaliza. Salome hawana kuumiza.
Kwa nini?
Niseme moja katika makubaliano kwenye Simba ili kuhakikisha kwamba Simba inafanikiwa ndani ya pichi na nje ya pichi ni makubaliano katika klabu Simba na mwekezaji. Lakini cha kwanza lazima tuseme yote Simba tumefaulu. Tumefaulu ndani ya pitch na tumefaulu nje ya pitch. Niwape kumbukumbu fupi waandishi, mtanisamea hapa. Mohamed Dewji wakati anaingia makubaliano na klabu ya Simba katika uwekezaji, cha kwanza aliwaambia nataka kuhakikisha Simba inakuwa moja katika vilabu bora barani Afrika. Leo ni ya 5 kwa ubora katika bara zima la Afrika.
Lakini imeshuka.
Hata kama tukishuka bado tuko kwenye 10 bora. Mimi nafikiri una takwimu zako zimeshatoka mwaka huu.
Nilikuwa nasawazisha.
Si una takwimu wameshatoa Kafu. Kafu anatoa takwimu katikati ya mashindano au mashindano yao kwisha.
Baada ya mashindano kuisha.
Salome nisaidie.
Baada ya mashindano.
Si ya kuuliza wewe, baada ya mashindano. Kwa hiyo mwaka huu ameamua kubadilisha utaratibu, anatoa takwimu kabla ya mashindano kuisha. Nisaidie Salome.
Tena Salome moja.
Nisaidie.
Lakini imeshuka Kisugu.
Kwa hiyo Mohamed Dewji amefanikiwa ndani ya pichi. Simba tumekuwa timu bora. Je, nje ya pichi tumefanikiwa? Kwa asilimia tumefanikiwa, na ndio maana nikasema uwanja wa mazoezi tunazo mbili, artificial pitch na pitch asili. Tutengeneze heshima kubwa kwa Mohamed Dewji. Mimi naamini, niwaambie wana Simba, Mohamed Dewji anakwenda kuibadilisha Simba kwa asilimia kubwa kwenye uwanja. Nina ushahidi katika hichi ambacho ninazungumza. Kikubwa tuombee wazee wetu waende wakajadili barua ambayo iko mezani mwao, waweke namna ambavyo makubaliano, na ile barua iliyosema 80% Ina maelezo yake ambayo wazee wa Simba kwa maana bodi ya wadhamini wana option ya kukaa na kujadiliana na mdhamini nini kifanyike ili mradi uwanja ukajengeke. Kwa hiyo binafsi lazima niseme nimpongeze sana mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji kwa uwekezaji wake, lakini pia nimpongeze ndugu yangu Jayrutty kwa kazi kubwa na kazi nzuri anayofanya kwa Simba. Na mwambieni mimi nakwenda Arusha. Kazi ile aliyenipa kwenda kuifanya nitakwenda kuifanya. Ni moja kwenda kuambia twendeni tukavae jezi original zinazotengenezwa na Jayrutty kwa maslahi mapana ya Simba na kwa maslahi ya nani? Ya Jayrutty. Na nimesema yoyote anakwenda kununua jezi feki ambayo imefanana na Simba, huyu anakuwa msaliti kuisaliti Simba na amekwenda kumsaliti nani? Mwekezaji Jayrutty. Niishie kusema waandishi wa habari, tuimbeni kwa pamoja. Mungu mjalie Mohamed Dewji Mo, endelee kumpa afya njema ili kuhakikisha malengo yake yanakwenda kutimia kwenye Simba Sports.
Asante Mikono.
Asante sana Salome. Upo?